Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumatano ya tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2025 ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Watakwenda kucheza mechi yao ya mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC wakikaribisha Pamba Jiji kutokea katika mkoa wa Mwanza, ambapo ikumbukwe Pamba Jiji tayari wameshacheza mechi katika ule mzunguko wa kwanza na kuweza kutoa sare. Kwa hiyo utakwenda kuwa ni mchezo wa mzunguko wa pili kwa upande wa Pamba Jiji, lakini kwa upande wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club utakwenda kuwa ni mchezo wa kwanza wakianza safari yao ya kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club unaamini Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza kwa upande wao ligi kuu ya NBC, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie kuelekea katika mchezo huu, je, unaiona klabu ya soka ya Yanga ikienda kuibuka na ushindi wa mabao mangapi dhidi ya Pamba Jiji? Ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona Pamba wapo katika nafasi ya 8 wakiwa wamecheza mchezo mmoja, wameweza kutoa sare ya bao 1-1 wakiwa na alama 1 katika nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini wanakutana na Yanga ambayo bado haijafanikiwa kucheza mchezo wote. Lakini msimu uliomalizika Pamba Jiji ya Mwanza na kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club waliweza kukutana katika michezo miwili ya ligi kuu ya NBC, ambapo michezo hiyo yote miwili Yanga waliweza kufanikiwa kushinda kwa mabao. Mechi ya kwanza walishinda mabao 2-0 wakiwa nyumbani, lakini ugenini wakaweza kushinda mabao 3-0. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu Yanga amepata ushindi 100% dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji, kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kupata pigo zito kwa sababu kuna nyota wao ambao wana majeraha watakwenda kukosekana katika mchezo huu, na imeweza kuthibitishwa kutokana na press conference ambayo imeweza kufanywa na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia nyota wa kwanza ambaye Yanga wanatarajia kumkosa ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la fullback ya kulia, ni fullback namba 2. Hapa tukienda kumuongelea Yao Attohoula Kouassi. Sote tunafahamu Attohoula Kouassi ni mchezaji ambaye bado anauguza majeraha ya kisigino ambayo aliweza kuyapata ama kifundo cha mguu. Kwa hiyo bado nyota huyu Young Africans wanatarajia kumkosa katika michezo yao. Nyota wa pili ambaye Young Africans wanatarajia kumkosa ni Clement Mzize. Fahamu Clement Mzize aliweza kupata majeraha katika mchezo wa mwisho ambao Yanga amecheza wa kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa pale katika nchi ya Angola, ambapo tunaona kwa upande mwingine nyota huyu Clement Mzize aliweza kupata majeraha. Kwa ndio hivyo Yanga wanatarajia kumkosa Clement Mzize kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata akiwa anaitumikia Young Africans. Lakini nyota mwingine ambaye Yanga wanatarajia kumkosa ni mshambuliaji striker huyu raia anayetokea katika nchi ya Kongo. Hapa tukienda kumuongelea Andy Boyeli. Andy Boyeli ni mchezaji ambaye naye pia alipata majeraha akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club mazoezini, na ndio maana tunaona kwa sasa hajaonekana katika mechi za hivi karibuni ambazo Yanga Sports Club wameweza kuzicheza. Licha ya kurejea nyota huyu, lakini bado hajawafiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa ndio hivyo Andy Boyeli naye ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wanatarajia kuwakosa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Pamba Jiji. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao ni confirmed wanakwenda kukosekana katika mchezo huu wa mfunguo wa kwanza kwa upande wa Yanga Sports Club ligi kuu ya NBC, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili kwa upande wa klabu ya soka ya Pamba Jiji. Kwa hiyo tuambie eneo la comment kukosekana kwa Clement Mzize katika eneo la ushambuliaji. Je, aanze Prince Dube ama Celestin Ecua? Toa maoni katika comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma.